Imagine kwetu ulikuwa hata ukiumwa na kichwa mnaenda kwa mganga, ni kurogwa umerogwa.
Ni kurogwa umerogwa
Ukijikwaa wanaenda kuangalia nani amefanya ukajikwaa. Hiyo kitu ilikuwa inawekwa kwa kona nyingine ya nyumba, kwa room, na inawekwa pombe alafu inaongeleshwa. Sasa hiyo kitu inafika wakati inapiga kengele, ni kama alarm
yenyewe
yenyewe. Bedroom yetu sasa mahali sisi tulikuwa tunalala, tukilala usiku tunasikia uoga, kumbe kuna nyoka inakaa chini ya kitanda kwa beseni ya viatu.
ufunguni mwa kitanda. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika hichi kitengo cha Mfahamu Muhuduma wako wa nyimbo za Injili. Na siku ya leo, jinsi nimekujuza, niko na mwanadada kwa jina Eva ama Eva Mwanjewe na ambaye tunamfahamu siku ya leo, na maana yupo studioni aweze kutusalimia. Eva, karibu sana ndani ya BHB.
Naam, asante mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Mwokozi.
Siku yako imekuwaje?
Nashukuru Mungu, siku yangu imekuwa njema.
Na imekuwa njema.
Naam.
Tuanzie tu pale, Eva ni Eve ama ni Eva?
Kwa ID ni Evelyn.
Evelyn.
Yes.
Kwa hivyo ni Eva.
Ni Eva.
Wow.
Yes.
Eva Mwanjewe.
Yes.
Eva Mwanjewe ni nani?
Eva Mwanjewe ni mtoto wa Francis Mwanjewe na Margaret Mwanjewe, na ni mzaliwa wa pili kwa familia ya watoto 7. Although sahii wazazi wangu wote walikwisha kupumzika. So ninatoka katika Taita Taveta County, Mwatate constituency. Yeah, mimi nimezaliwa huko.
Na Eva Mwanjewe ameokoka?
Naam.
Na aliokoka lini kama ameokoka? Na nini haswa kilisababisha akampokea Kristo?
Asante kwa hilo swali. Asante sana. Kwanza kabisa umenianza na Eva ni nani? Acha nimshukuru Mungu kwa hii nafasi. Maana kwangu siwezi chukulia kirahisi, siwezi chukulia hivi hivi. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi na nishukuru hii station pia, na nikushukuru wewe mtumishi wa Mungu kwa kunihost hapa. Eva hakulelewa katika mazingira ambayo ni ya kumjua Mungu. Not as in kumjua Mungu, lakini yani katika hali ya kuwa ningekulia katika uokovu. Kwa hivyo mimi nikizaliwa, na acha nikurudishe nyuma kidogo, mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa niseme kwa bahati mbaya ama kwa kutotakikana. I am the second born kwa familia ya watoto 7. Mimi mamangu alishika mimba yangu akiwa mkubwa wangu ako na mwaka na nusu. So mamangu hakutaka. Akawa anasema huyu mtoto tufanye vile tutafanya, but mimi siwezi lea hii mimba.
Akakataa.
Akakataa. Na baba yangu naye akasema na mimi maadamu ninaishi mtoto wangu atafanyiwa kitu. So nilizaliwa, nililelewa, lakini katika hizo miezi 9 vyenye mamangu tena mwenyewe ndio alikuwa ananiambia na mashangazi zangu, she used to cry, alikuwa analia. Anasema ni aibu, watu watamsema amezalia mtoto mapema, ataleaje watoto wawili kufatana. So alilea mimba yangu akiwa na majonzi. Siku ya kujifungua pia nilikuwa nikufe hiyo siku ya kujifungua. Maanake pia ni kama sijui nilikuwa sitakikani kabisa. But Mungu alisaidia nikazaliwa. Na nikajikuta nimelelewa katika, nimekuta babangu akiwa ni mtu wa kwenda kwa waganga. Mimi nimelelewa kwetu kwenda ugangani. Na tulikuwa tunaenda kanisa ya, kama haitakuwa vibaya kutaja, Catholic. Mimi nimelelewa Catholic. So tulikuwa ni wale watu wa kuwa Jumapili lazima mtaenda kanisani, lakini jana tumetoka ugangani Jumamosi. So tuligrow hivyo. Sisi tulikuwa tunajua Jumamosi ama Ijumaa lazima tuende ugangani, na Jumapili yes, Jumapili lazima tuende, lakini haendi, baba haendi.
Kwa waganga. Na Jumapili kanisa. Mbona
Sisi ndo tutaenda, lakini ye kanisa hataenda, na ni lazima muende, ni lazima muende, lakini ye kanisa haendi.
kwa nini hao? Oh. Oh, yeye hakuwa anaenda kanisa. Oh.
Tukawa tumeendelea hivyo, but ilipofika age of 12 years, miaka 12, ndo hapo nilishangaa ni nini inanifanyikia. Nilianza kwenda against mipango ya baba. Yaani akipanga tunaenda ugangani, mimi nitapinga kabla, kwa sababu babangu yeye alikuwa anaishi town, sisi tulikuwa tunaishi nyumbani. So every Friday alikuwa anakuja nyumbani
Anatoka town anakuja ushago kuwapeleka kwa mganga.
ushago. Yes, anakuja kusalimia familia, lakini tena tunaenda.
Kwa waganga.
Yeah. Nirudi nyuma kidogo, babangu alikuwa ni msomi. He was a graduate.
Sasa masomo na uganga zinaingianaje?
Sasa ushangae. He was an engineer. Lakini yale maisha sisi tuliishi, usione watu ukiona wana pesa. Kweli kwetu tulilelewa na pesa. Sikuwahi jua shida ni nini. Kwetu sikuwahi jua shida ni nini. Tulikuwa tunavaa nguo kila mwisho wa mwezi, nguo mpya na kiatu mpya. Hakuna chakula kwetu tulikuwa tunakosa. But sasa hiyo mambo ya uganga. So at the age of 12 years, miaka 12, ikawa nilipoingia tu class 6. Hata kama baba hajakuja, tayari nishaambiwa ni mganga yupi tunaenda kwake. So mimi nitaambia mama, baba akija, tulikuwa tunamuita angue Kitaita, yani ni kama mtu wa heshima. Akija, mimi this time sitaenda. Na ujue sasa babangu na yeye hakulelewa ugangani.
So yeye alitoa wapi?
Mamangu.
Mamako ndo alileta.
Mamangu ndo alileta hiyo madhabahu ya uganga. Kwao walikuwa ni watu wa kwenda huko, so they walimuintroduce baba. Na sasa nikiwa 7 years, hiyo unajua kuna vitu vinafanyikaga kama ulitengwa. Biblia inasema kwamba kabla sijakuweka katika tumbo la mamako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutenga.
Nalikufahamu.
Unaona? So at the age of 7 years nakumbuka nyanyangu ambaye amezaa baba alikuja akaambia baba asubuhi Jumamosi hivyo tunatoka tunaenda ugangani. Akamuuliza, lakini Mwanjewe, hivi babako akafufuka sahihi kutoka kaburini, nitamwambia we ndo uliacha? Maanake hii njia unaenda mimi sijai kukupeleka.
Sasa wewe ni mamake, nyanya yenu.
Ni mamake sasa, nyanya huku wanaita shosh, shosh wa kuzaa baba sasa. And baba akamwambia achana na life yangu. Na nyanya akaenda, shosh akaenda. So at the age of 12 years nikawa kabla akuje nishaambiwa ni wapi tunaenda na ni mganga gani.
Nani alikuwa anakuambia?
Naletewa kwa ndoto. So mimi nitaamka asubuhi na nitaambia mama, sinajua baba alikuja yuko bedroom. Mimi siendi. Nitachapwa. Nitatandikwa na tutaenda. Tukifika huko pia nitazusha. Cause wanachanja, tutachanjwa, sijui tufanywe nini. Mimi nitakataa, lakini hivyo nitachapwa na nichanjwe.
Kwa ni mtoto itabidi tu utii.
Itabidi. So tukaendelea hivyo, lakini cha ajabu ni kwamba hata mwili wangu sasa ukiniangalia hakuna hata alama moja inaweza kukuonyesha nilishawahi kwa mganga. Tulikuwa tukitoka pale zina disappear, zinapotea. So tukaendelea hivyo, nikaanza hiyo at the age of 12 sasa. Kuna mwimbaji fulani wa Tanzania, nilikuwa nikisikia nyimbo zake zinachezwa kwa kanisa fulani hapo ya kiroho, nasikia ni kama anashikwa na wazimu, nataka niende hapo. Sasa nikawa hata kama nilikuwa naosha vyombo, nitaosha vyombo haraka haraka nikimbie, niende nisikize hiyo nyimbo mpaka iishe ndo nirudi. So mi niliishi kuchapa kwa sababu ya hiyo juu kwetu tulikuwa hatutakiani kwenda makanisa ya kiroho.
Ya kiroho.
Yes. Sasa at the age of 15, no, hapo hapo kwa 12, nikasema sasa kwa sababu hataki niende ile ya kiroho, kulikuwa na Anglican hapo karibu. So wakati watoto wa Sunday school wanajua wanaimba zile nyimbo za kupiga makofi, mimi nitaenda ni join na wao. Hiyo ni Sunday. Nikishamaliza ibada hapo kwa Anglican ndo nitoke hapo niende Catholic.
Mwende Catholic.
Hakuna mtu anajua, ni siri yangu. Sasa dada zangu wataenda waniseme, natandikwa, nachapwa. At the age of 15 nikawa nasikia ni ai, mbona watu wakiimba nasikia na mimi niimbe. So kulikuwa na houseboy kwetu, ni mbaba alikuwa kwa hiyo kwaya, na kulikuwa na kazini yangu mtoto wa shangazi yangu ambaye ni kama sister yetu mkubwa, alikuwa kwa hiyo kwaya. So wakikuja jioni wananiambia, wewe tushikilie soprano, mimi nitaimba alto na fulani aimbe tena ama bass. So nikiimba wanasema, hey, unaimba vizuri. Na venye naitoa utafikiri wanaimbaga na wao. So mimi nikaambia mam, naomba niruhusu. Sasa hiyo niko class 8. Uniruhusu na uniombee ruhusa kwa dad, naomba kuingia kwaya. Hiyo ya Catholic sasa. Junior Catholic hawakukataa, nikaingia. So hapo ndo nilianza kuimba. Lakini unajua bado tunaenda kwa uganga. Tunaenda ugangani, tunapelekwa huko, tukirudi yani zile vitu mnaona, alafu yani unajua maisha mengine unatamani, kwa nini nilizaliwa hapa?
Alafu kitu kingine, mimi sikuwahi kula nyama kwetu.
Kwa nini?
Babangu alikuwa ni mtu wa kuchinja. Akitoka kwa mganga lazima aje achinje mbuzi ama kondoo. So zile nyama mimi nikikula nilikuwa nawashwa na mwili unafura. Nikiwashwa vile nikikuna tu mwili unafura. So they used to say ni allergy. But baadaye mimi nilikuja kuelewa nilikuwa ni kutakaswa, nilikuwa nimetakaswa tokea hapo mimi. Sikuwa nafani kule hizo nyama. But nikienda nikikula nyama kwa mtu mwingine sita react. Lakini za kwetu nita react. Akikuja na nyama ya bucha nitakula, sitaumwa.
Lakini ile amechinja,
Lakini ile amechinja
kwa maana ilikuwa na sababu mkitoka kwa mganga.
yes. So tukaendelea hivyo, kuendelea hivyo hivyo, kukawa amejiingiza baba yetu sasa, ameingia sasa kabisa kwa ile inaitwanga aje, mambo ya shrines, ya kwenda kwa mizimu, kwenda kwa hizi caves, kwenda sijui kuita mvua, sijui amesoma lakini akili exactly.
Yaani alikuwa amesoma, lakini utamaduni ulikuwa ndani yake. Traditions.
Alafu najua sasa tukisoma nini maandiko kwamba Yakobo walipotoka kwa Labani, Raheli aliiba miungu ya babake. Unaona? Lakini Yakobo hakujua. So babangu yeye wakati ameingizwa katika hiyo mipango, yeye alikuwa anaona ni kusaidiwa, wanasaidiwa, wanaona sijui wanarogwa sababu ako na pesa. Imagine kwetu ulikuwa hata ukiumwa na kichwa mnaenda kwa mganga, ni kurogwa umerogwa.
Ni kurogwa, umerogwa.
Ukijikwaa wanaenda kuangalia nani amefanya ukajikwaa. Unaona? So babangu aliingia kwa hizo vitu. Sasa alipoingia kwa hizo vitu za shrine, kukaletwa, let me say ni miungu. Something ilikuwa imejengwa, unaona mnazi, ile kitu ya nazi, ile fufu sasa ikikatwa. So hiyo kitu ilikuwa inawekwa kwa kona nyingine ya nyumba, kwa room, na inawekwa pombe, alafu inaongeleshwa. Sasa hiyo kitu inafika wakati inapiga kengele, ni kama alarm
Yenyewe.
yenyewe.
Si thought hizo vitu zilikuwa huko kwa kichaka. Sasa yenu imeletwa mpaka kwa nyumba.
No, sasa ilikuwa kwa nyumba. Sasa hapo tukaanza kuingia uoga. Yaani tuko kwetu lakini hata mchana unaogopa kuingia ndani ya nyumba. Ukiambiwa upande juu kama ni jikoni, upande juu ya dari uchukue mahindi, mnaenda kusaga, unaogopa mpaka tupande wawili. Tumeingia ile fear. Maisha ikaendelea hivyo. Bado ninaimba sasa kwa kwaya. Hiyo ni class 8. Sasa ikaja ikafika manyoka. Nyoka zinakaa ndani ya nyumba.
Sasa sile jamaa wa kengele.
Yuko hapo kwa kona yake, na kila Friday baba akija mpaka amwekee pombe, amwagie pombe na amuongeleshe. Huo mti umewekwa hapo, alafu nakaa kama yani ni ya mtu. Venye wameitengeneza ni kama mtu. Unaona? Sasa yeye kama hiyo weekend hata kuja, one of the assigns wale wanafanya hiyo kazi na yeye, lazima akuje aiwekee pombe na aiambie chenye ataiambia. Unaona? Sasa mimi wakifanya hizo vitu ujue lazima kutachinjwa. Ikafika sasa venye nakataa wakichinja hiyo damu sikunywi, because tunapewa mimi na sistangu mkubwa tuingie kwa bafu tuoge na hiyo dawa. Sasa mimi naambia sistangu, jua ni mkubwa, we oga. Alafu mimi nitaoga after wewe. Sasa sistangu akishamaliza mimi napiga teke. Anatoka naenda nasema Eva hajaoga, nachapwa. Tukaendelea hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hao wazee walipoanza kukufa sasa ile nguvu ya baba naye ni kama ikaanza kuisha. But wapi? Ndio sasa akazidi kwenda kwa waganga.
Na si eti alikuwa anaenda kutafuta utajiri, alikuwa na utajiri.
Utajiri ulikuwa, alikuwa anatafuta protection.
Oh.
Protection. Kwa sababu huko kwetu nako uchawi ni ile mtalala usiku lakini watu watakesha wakizunguka nini nini, unaona? But sasa yeye ni kama alikuwa anatafuta protection lakini kwa njia mbaya. Unaona? So nimefikia hapo kwa nyoka. Asubuhi mkiamka jikoni, juu si nyumba iko na floor, ni mchanga tu hivyo, mnaona nyoka ime. Sasa sisi juu ni watoto tulikuwa tujui kama ni njia ya nyoka. Sasa tunauliza, mam, nini nini inapitaga hivyo? Anasema hii ni njia ya nyoka. Njia ya nyoka aje ndani ya nyumba? Hey. Sasa tukaendelea, nikiwa 16 years nikawa kwa bedroom yetu sasa mahali sisi tulikuwa tunalala. Tukilala usiku tunasikia uoga. Kumbe kuna nyoka inakaa chini ya kitanda kwa beseni ya viatu.
Ufunguni mwa kitanda.
So one Sunday nimevuta beseni.
Kasikia nimeshika kitu baridi. Ai, mimi nikataka kujua ni nini. Kuvuta beseni ilikuwa nakana viatu. Ni nyoka imejiroll hapo, nyoka kubwa. Kutoka kwenda kuita mama, akikuja nyoka hayuko.
Nyoka asha disappear.
Asha disappear na hakuna shimo, hakuna mali, hakuna.
So ukachapwa.
Sikuchapwa, but sasa ni ile ni baba alianza kunichukia wote na mama walianza kunichukia, ile ni kama anawachunguza, ni kama na 'cause kila tukitoka kwa mganga anaambiwa huyu mtoto wenu ndo adui yenu, huyu mtoto wenu ndo anaharibia mambo yenu, huyu mtoto wenu ndo kizuizi. Unaona?
Na kutoka from the word go alikuwa mamako alikuwa amekukataa.
Mama alikuwa amenikataa. Mama alinikataa kutoka aliposhika mimba yangu. Yes. So wakati imefanyika hivyo, sorry. Wakati imefanyika hivyo sasa nimeitana nyoka, nyoka si amepotea. Sasa baba akasema huyu kama imefikia hii stage I have to do.
Ameanza kuona. Ni kama haukustahili kuona ama wale wengine pia wangeweza kuona, lakini ulikuwa na uwezo wa kuona.
Nilikuwa siwahi kuona. Na nikwambie nini ndugu yangu, kuna siri nyingi sana za kwetu ambazo mimi nazijua, ndugu zangu wajua. Saa zingine nawaambiaga, nawakumbusha, mnajuaga incident fulani, basi mnajua ilikuwa ABCD, wanashangaa. Kwa sababu mimi naviona kwa ndoto, alafu vinakuja vinatokezea. So wakati hiyo nyoka imepotea, ilibidi baba akanipeleka kwa mganga. Aliponipeleka kwa mganga, akaenda akaambiwa huyu ni kichwa ngumu. Na huyu lazima ufanye kitu, uchinje. Na ukichinja hakikisha amekula hizo nyama. Na akunywe hiyo damu.
Initiation.
Yes, na akunywe hiyo damu na aoge nayo. Kumbuka niko 16 years. Sasa hiyo ni mtu na siwezi kataa, niko kwetu. So tulipotoka kwa mganga nimechanjwa mpaka ulimi. Lakini sijui kitu ilikuwa inafanyikaje. Yaani wakati niko pale nachanjwa, lakini kuna mtu anaongea ndani yangu, hii kitu isiniingie, hii kitu isiniingie. So tukitoka pale hata zile venye nimechanjwa chanjwa zinapotea. Tulipokuja wanasema nioge, nilipewa. Nashukuru Mungu sikufuatwa na dadangu, kwa sababu dadangu mkubwa ndo alikuwa anawekwa kama security sasa. Niliingia na hiyo dawa nikasimama hapo. Ujui sasa hapo ni nyumbani. Hata nikimwaga kwa zile bafu za nyumbani hakuna venye wataona. Nikamwaga. Next weekend venye alirudi kwa mganga alienda akaambiwa hakufanya. So akaambiwa hizo dawa atakuwa anachanganya kwa maji ya kunywa.
Kama hujui.
Kwa maji ya kunywa unajua, kwa sababu ni tank, tulikuwa na tank kubwa sana kwetu nje.
So iwekwe kwa hayo maji.
Inawekwa kwa maji ile tank kubwa yenye mtaogea nyote, mtapika nayo, mtafanya nini hiyo. So ilikuwa inawekwa hapo. Hapo ikabidi ni surrender. Tukaendelea hivyo. At the age of 17 ndo kulikuja ile inaitwa charismatic. Ile ya Catholic wakaanza sasa kuokoka, wanajazwa na roho. Sasa hapo ndo vita rasmi vilijengwa. Juu kuliletwa hiyo maombi kwa hiyo church nilikuwa naenda, na nika happen kuwa one of them sasa.
Wanyo waliokoka.
Nika wale waliokoka nikashiriki. Wakati no sasa mimi unajua hata sijui wokovu ni nini, sijui watu hujazwa aje. Mimi nashindwa hizi vitu naonaga usiku ni vitu gani, kumbe ni maono. So in that process nimeenda kwa hiyo kesha na nilienda kinguvu nguvu. Niliongea na mama mwingine jirani, akinjoo uniombe ruhusa. Mimi natamani tu nijue watu venye, yani natamani kuomba venye hao watu wengine. Kwa hiyo kwetu hata kuomba tulikuwa tuombagi. Kanisani tunaenda kweli, lakini kuomba Na usiku mkilala mnasikia tu kama ni nyoka inapita juu, tunaambiana na juu, tulikuwa tunalala wawili wawili. Unaambia unasikia? Sasa tukishasema unasikia, hata wengine washasikia, kila mtu ananyamaza. Juu huyo nyoka atapita juu ya hawa na akuje kwetu, ama aanze na kwetu amalizie kwa hao wengine.
Juu ya kitanda chenu, juu ya blanketi.
Juu ya blanketi unasikia tu ni nyoka huyo anapita, na akishapita
So nini ilikuwa inasababisha msiamke mkimbie?
you can't. Na sasa hiyo sijui kama ushaipitia situation kwamba haujalala, unasikia lakini huwezi move kwa sababu si nyoka, ni majini.
Au hauwezi move. Lakini unaiona.
Huwezi iona unless itake yenyewe, kama yule venye nilimuona juu hakuwa nyoka, hiyo ilikuwa ni jini.
Na hukustahili kuona.
Kwa sababu ujue kwetu na sikuwa stahili kuona. Unaona? Na wakati nilimuona ndo alianza kututembelea sasa tukiwa tumelala juu ya kitanda. Unaona? Nishamchokoza. So angetaka kuniuma, angeniuma.
So wakati sasa maji yameanza kuchanganywa, mnaoga hapo, mnafanya nini? Hiyo charismatic ndo amekuja, mimi mama, huyo mama akatumika, baba hakuja hiyo weekend. It was on a Friday, nikaenda kwa hiyo maombi. Hapo ndo nilienda sasa, nikaanza unabii sasa ukachipukia hapo. Sasa nashangaa naanza kutana na mtu naanza kumwambia vitu. Alafu baadaye akishapita anasema sasa kwa nini nimemwambia hivi? Sasa hapo niko 17 years. Kwa nini nimemwambia? Haya, naweza kutana mtu ndio ile anakuja. Kwa mfano uko unakuja na wewe si ni mchawi? Ninaambiwa huyu ni mchawi. Sasa nikishaambiwa hivyo naanza kuteuka ile mpaka apite. Sasa wazazi wangu wakaanza kuambia huyu mtoto wenu ni kama anachizika. Huyu mtoto wenu hayuko sawa. Nikapelekwa kwa mganga. Sasa nilipopelekwa kwa mganga, ndo mganga alienda akasema huyu mahali amefika hatutamuweza. Ni mumuzuie kwenda kanisa. Asiwe anaenda kwa hizo sijui mkutano hizo sijui za maombi sijui nini.
So ule wakati mlienda maombi, hapo ndipo ulimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hiyo ya Catholic sasa. Yeah, ilibidi kwa sababu wao walikuwa wanasema wanatuombea wokovu. Hiyo sasa ni ya hapo. Sasa hapo ndo unabii na umechupukia hapo. Naanza kunena, kuambia watu, oh sorry. Naanza kuambia watu vitu venye hata mimi mwenyewe sijui. Unaona? So at that age of 17 niko radhi nichapwe, niko radhi ninyimwe chakula, lakini hiyo mikutano mimi nitaenda.
Utaenda kanisa.
Nitaenda. Tulikuwa tunaweza toka hapa kama hapa mpaka Kitengela na tunaenda na mguu. Tunaenda tunafanya huduma huko. Tunarudi na unajua hapo tumefunga. Sasa nikirudi nitaambiwa siri za babangu zote. Nitaambiwa paka venye wamepanga. Sasa mimi naanza kuharibu. Sasa baba akaja akaniambia utachagua. Hatutakuwa wanaume wawili kwa hii nyumba.
Sasa ni baba mzazi wako
Ni baba mzazi sasa. Na mama ujue pia naye anasema anamharibia ndoa kwa sababu bwanake anamwambia mimi sisikii. Unaona? Sasa na mimi nimekuwa kichwa ngumu ukweli. Juu mimi kama nikuchapwa nitangoja baba atakuja nisemwe, watanichapa, lakini tena nitarudi huko. Unaona? So baba akatoa amri kwamba siku yoyote nikienda kwa hayo maombi nisipewe chakula. Juu si wanajua nimefunga. Kweli nitanyimwa chakula. Sasa itabidi niende kwa nyanyangu, kwa shosh. Nitaenda ku breakfast yangu huko na nikule huko. Sasa hiyo weekend baba akija naye shosh atakuwa hana amani juu atateteshwa.
na mtoto wake.
Anaambiwa So ikaendelea hivyo, nikaambiwa ni choose hapo ama nitafute pa kwenda ama niachane na hiyo story ya wokovu. I'm only 17. Sina mahali kwingine naweza enda.
Na huyu ni baba anayestahili kukushughulikia.
Oh yes. Sasa ujue hapo naambiwa to choose mambo ya shule, ni choose mambo ya huduma ama na nichague mahali nitaenda kukaa. Maanake hapo kwake hata ruhusu upuzi. Alikuwa anaita upuzi. We, nikaona hii kitu ni serious. Juu sasa ujue ameamua na ameambia mama kabisa, nikitoka hapa nikirudi Mombasa nataka awe amenipatia jibu. Hapa kwangu sitaki mtu mwenye ni mimi naenda hivi yeye anaenda hivi, nikienda hivi anaharibu hivi. Juu kila mahali akienda kwa mganga anaambiwa shida iko kwa Eve.
Shida ni Eve.
So ikabidi nikapiga magoti. Nikamwambia baba, nimekusikia, wewe ni babangu ulinizaa. Sitaenda tena. Sitaenda. Na kweli sikuenda. Nikakaa, lakini hiyo siku nilisema sitaenda. Kesho yake kuna mahali tulikuwa tunaenda kwa huduma. So ujue asharudi Mombasa. Tukaenda tukahudumu vizuri. Lakini nabii mmoja hapo katika hiyo huduma mahali tulikuwa akasema, Evelyn, kuna mambo mawili mambo uchague. Hilo utakalochagua Mungu bado yuko na wewe ndani. Hawezi kukuacha. So mi tayari aka tena pia yeye ashainiingiza uoga. Mimi nimesema sitaenda na nimekuja. Alafu tena kumbe imeonekana mpaka inasemwa hapa. So wakati tumerudi ilikuwa kama kitu saa, tulirudi kuchelewa kwa sababu ilikuwa ni mbali tulienda. So nikiwa mbali hivi naona boma yetu pale, naona ilikuwa kama kitu saa 1:30 hivi giza. Unajua nyumbani vile hakuna stima, kuna giza. Naona huko nje kwetu kumeng'ara light, alafu kuna mtu ameketi, kumeng'aa, kuna mtu ameketi hapo kwa entrance ya boma.
Kumeng'aa.
Ameng'aa sana, anafanya the whole compound inang'aa.
Sasa mimi nikaogopa, nikasema haya majini hayo sasa yashaniinukia. Mimi naona ni majini. Wale wenzangu wawili, wa mama wawili tulikuwa na wao ambao sasa ni wa hiyo area yetu wananipeleka ndo waende makwao. Ujue sasa mimi nilikuwa natembea na wamama na wababa. Vijana tulikuwa watu watatu peke yake. Hao wengine wote walikuwa ni watu na familia zao.
Watu wamekomaa.
Oh yes. So nawauliza, nyinyi mnaona yule mtu amekaa pale, hawamuoni? Naomba hamuoni aje? Hamuoni venye kwetu kunakaa? Mimi nikamwambia basi hebu nyinyi si mnapita, hebu tukiingia mimi ilibidi nifiche uso.
Kwa maana light ilikuwa nyingi.
Juu naogopa ile light ni nyingi na naogopa kuona huyo mtu. Sasa mimi tukaingia kwa nyumba, mama akasema baba yenu amepiga simu na amesema kwa sababu jana ulimwahidi na umemdanganya asikupate hapa weekend. Nikamwambia ni sawa mama, nimesikia. Si wale wa mama wakaenda zao. Na akaniambia amesema hautakula kwa hii nyumba mpaka akikuja. Nikamwambia sawa mama, nimesikia. So mimi nikatoka hapo juu kweli nishanyimwa chakula.
Na yule mtu ambaye ulikuwa umemuona kwa entrance, sasa ako wapi?
Sasa si wale washaenda. Sasa huko nje ishazima hiyo light. Huyo mtu ashaenda.
Na ulikuja kuelewa nini?
Later on nilikuja kuelewa alikuwa ni malaika. Sasa unaona wakati si asha disappear. Sasa mimi na chakula nishanyimwa. So nikasema as long as nilikuwa nimefunga na Mungu nisikufe. Unajua bado mimi ni mtoto na bado kuna ile akili ya kitoto. Na kuna ule uoga. Nikamwambia Mungu mimi nisikufe kwa njaa na nakuomba tu ufungue mama yangu anipatie chakula. So nikasikia tu enda uombe. Nikaenda, unajua sasa wao nyumba yao ni nyingine, sisi yetu nayo nyingine. Nikapanda kwa nyumba yetu naenda kuomba. Kupiga magoti hivi na unajua kuna giza. Giza kabisa, hakuna hata taa ni nini. Sasa nimeomba, nimeomba mpaka saa ile nimezama, kuinuka hivi kufungua macho, niliona mwangaza mkubwa unatoka kwa mabati, umetoka juu, umepita kwa mabati. Sasa kuna nguo ilikuwa kwa kama kikamba hivi ya cream. Hiyo nguo ilikuwa ni ya cream, lakini sasa ndio inatumika kama niseme ni bulb ama ni nini, lakini inatumika hiyo mwangaza inaangukia kwa hiyo nguo, then ina supply kwa room yote. Sasa mimi nikashindwa hizi ni vitu gani ninaona leo? Hiyo mwangaza ni nyingi, siwezi iangalia. Ai, nikaamka mbio. Nikakimbia huko sasa kwa mama. Si nimetoka huko, nimeacha hiyo mwangaza huko, lakini nimeshtuka. Kuingia kwa mama hivi, akanambia chai yako hiyo hapo na chakula.
Maombi yakajibiwa.
Maombi akawa yamejibiwa. So hapo ndo lakini sasa hapo ndo ilikuwa mwisho wangu wa kutoka tena.
So ulifungiwa kwa nyumba?
Sikuwahi enda tena hiyo maombi, sikuwahi. So nikawa namwambia Mungu, as long as unanijua na mimi bado ni mtoto, nitatii tu wazazi. So nikaendelea kuimba kwaya, but nilipotoka sasa kwa mikono ya wazazi at the age of 22, sasa nimeenda mambo ya kufanya, nilikuwa nafanya kazi. Sasa niko mahali kunaitwa Voi. That is when I gained my freedom. Nikamwambia Mungu, sasa ni mimi na wewe. Sasa nikisikia mahali kuna crusade, one funny thing, hata maboss wangu, yani kuna ile divine favor ilikuwa juu yangu. Hata boss nimfuate nimwambie, boss, nilikuwa naomba kesho, sinajua kesho kuna crusade mahali, kesho usinipange shift ya saa fulani.
Nipange asubuhi.
Kwa nini? Ambaye kuna crusade mahali. Oh, unataka kwenda crusade? Ni haina haja nidanganye. Namwambia sasa inabidi napangwa asubuhi ndo niende crusade. That hapo sasa ndo nilienda kupatana na pastor wa kiroho, nikaombewa wokovu wa kiroho, nikampokea Kristo rasmi sasa.
Wokovu, ukampokea Kristo.
Yes.
Na baada ya hapo uhusiano wako na wazazi ulikuwaje?
Haukuwa mzuri.
Kwa maana walijua sasa huyu ameenda.
Nimetangaza vita vibaya zaidi. Babangu nilikuwa ile unaona hata nikienda nyumbani nile ni kama yani hata unaona ile watoto wengine unaweza ongea naye kwa simu, lakini wewe unaweza piga simu lakini kama unamsumbua. Unaona? Alafu pia ni kama sasa walini ile mguu wa kwenda nyumbani pia ni kama ilikakatwa, nikawa sina ile morali sana.
Ya kwenda nyumbani.
Juu hata mimi najua nikienda huko nako kuna, unaona?
Na baada ya kuokoka, maana muda wetu umetupa kisogo, tuko na dakika 3.
Amen. Amen.
Baada ya kuokoka, maisha yakawaje?
Baada ya kuokoka hapo namshukuru Mungu kwa sababu hapo ndo niliona nuru, na hapo ndo Mungu akaanza kunitumia zaidi, kunitumia mpaka mahali nimefika. Ni vipawa sasa vikawa vinakuja vyenyewe, uimbaji, kuhubiri vinakuja vyenyewe. Yeah, hapo sasa nashukuru Mungu alitembea na mimi, na kila mahali nikikanyaga anaachilia kibali. Yeah.
Na uimbaji ukaja, maana ulikuwa unaimba. Sasa ikafika wapi ndio ukaamua sasa kurekodi nyimbo?
Uimbaji rasmi ulishuka ile mafuta yenyewe, mafuta sasa niimbe nyimbo za kiroho ilikuja 2013. 2013 nilikuwa nimeingia katika maombi ya kufunga. Wakati nimeenda kuomba ile na nifungue, ndo nyimbo yangu ya kwanza ilishuka.
Ni wewe Bwana.
Hapana, hiyo nyimbo hata bado sijairekodi.
Hujarekodi?
Hii ambayo nimeimba nyimbo ya kwanza Usiyeshindwa, hii nyimbo niliimba baada ya kuwa nimepitia kipindi kigumu wakati wa corona. Ndo corona inaingia, akafanya breakthrough. Sasa wakati ati ninashukuru, hapo ndo hiyo nyimbo ilishuka. Ya, kwa sababu mimi nyimbo zangu zinashuka zenyewe. Naletewa chorus, then verse naingia kwa Bible.
Wow.
Yes.
Wow.
Yeah.
Na maana muda umetupa kisogo.
Naam.
Nyimbo zako utazipata wapi? Ukihitajika katika huduma utapatikana vipi? Na labda uko na masharti
Mimi niko YouTube, Eva Mwanjewe. Kwa sasa hivi niko YouTube na Facebook, lakini nyimbo zangu ziko YouTube, Eva Mwanjewe. Yeah. Na mtu akinitaka kwa ajili ya huduma ni haleluya.
wetu, unatupa kisogo.
Hata mimi nashukuru.
Na labda pale hata kabla ni kuweze kukuruhusu uondoke, uweze kuzungumza na mtu ako pale na amekuwa ako katikati, hapo katikati mara ulifika ukaambiwa chagua.
Naam. Amen.
Mtu uko pale, unaweza ukamwambia nini?
Mimi kitu naweza ambia mtu amefika katika hiyo mambo kama hiyo ya kuwa umefika mwisho kabisa, mtazamie Mungu peke yake. Maana yeye anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Sitakuacha wala sitakupungukia. Yaani katika hali yoyote ambayo unapitia, we mtazamie tu Mungu. Mungu ambaye alinishikililia katika hiyo mizimu ya kwetu, amenifanya sasa mimi natumika. Namshukuru Mungu kwa sababu hata alinitumia kiasi kwamba hata babangu niliomba paka akija kufa alikuwa ameokoka. Hiyo si nimesahau kuambia. Yes.
Wow.
Nilimwambia Mungu babangu hata kufa aende na mimi nimeokoka.
Na mamako
Mamangu pia alikufa kama ameokoka. Wote.
na wewe wote ndio ulioongoza katika wokovu.
Oh yes, yes. Walikufa wakiwa wachanga. It was a premature death. Yes, sikufurahia.
Ilitokana na nini?
Mamangu alikufa kwa ugonjwa, lakini babangu alikufa na ajali. Yes.
Lakini walikuwa wameokoka.
Lakini walikuwa wameokoka.
Wow.
Yes.
Utukufu mrudie Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumalizie.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Asante sana.
Amen.
Msikilizaji, nimekuwa naye Eve Mwanjewe.